Na wazee katika kituo cha malezi cha Kiilima wamelalamikia kutopata chakula, usafiri pamoja na matibabu katika hospitali na vituo vya afya vya serikali licha ya jitihada kadhaa ambazo wamekuwa wakizifanya, ikiwa ni pamoja na kuwasiliana na uongozi wa ofisi ya ustawi wa jamii manispaa ya Bukoba. Ubovu wa majengo wanaoyatumia pamoja na ukosefu wa matundu ya vyoo ni baadhi ya changamoto zinazoongeza ugumu wa maisha katika kambi hiyo iliyopo pembezoni mwa manispaa ya Bukoba. Kutoka huko taarifa kamili anayo Charles Mwebea.
Uchakavu wa majengo haya pamoja na mazingira yanayokatisha tamaa katika kituo cha kulelea wazee cha Kiilima kilichopo kilomita takriban 25 kutoka katika manispaa ya mji wa Bukoba. Pamoja na changamoto nyingi katika kituo hicho, kubwa wanacholilia wazee hawa ni ukosefu matibabu ya bure katika hospitali na vituo vya afya pamoja na usafiri, ambapo baadhi yao wameamua kumwachia Mwenyezi Mungu hatima ya maisha yao baada ya kukosa msaada.
Sasa huyu mzee ana tatizo la kichwa, lakini pamoja na tatizo hilo tunaona kwamba amebadilika, kwa sababu tuna kama siku 4 hivi hawezi kunyanyuka kitandani. Tunashindwa kuelewa anaumwa nini, kwa sababu anasaga meno, anaangalia tu hivi, hawezi kula mpaka tunamshika tunamlisha. Na wakati mwingine tukipata angalau mtu wa pikipiki ukamshikilia ukamfikisha government, mkifika government wanaambia mgonjwa wenu hana huduma, hatuna nani ya chakula. Ukimwambia sasa hiyo government anaambia mimi, wanasema hawana fungu la akili. Serikali tunaomba tu tupatiwe usafiri, kwa sababu watu tulionao hawajiwezi, wengi ni walemavu, yani ni wazee sana kiasi kwamba na sisi tunashindwa jinsi ya kuwahudumia. Mwisho gani tunakaa tu tunamwangalia hivi mpaka Mungu atakapoamua.
Serikali itusaidie tuone kwamba tunaweza tukasogeza, yani baada ya siku mbele, baada ya Mwenyezi Mungu baada hajatuamua.
Mbaya zaidi ni wazee hawa kuchanganywa na watu wenye magonjwa ya akili na hivyo kuweka rehani usalama wao. Lakini unaweza kustajabu pia kwa kituo hiki chenye watu zaidi ya 35 wakiwemo watoto yatima kutumia tundu moja la choo. Wito kutoka kwa mamlaka husika kupitia kwa afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Kagera Charles Mwafwimbo ni moyo wa kujitolea kwa wale wote wanaoguswa na changamoto za wazee hawa.
Kuna umuhimu sasa kuona kwamba kituo hiki kinakuwa na gari pamoja na first aid kit ya kuweza kusaidia wazee hawa wanapokuwa wakiugua, basi wapate dawa haraka ili waweze kunusuru maisha yao.
Pamoja na wafadhili mbalimbali kuahidi kuwasaidia wazee hawa bila mafanikio, bado wanahitaji kuwa na maisha bora kama walivyo wengine wanaolelewa majumbani, ikiwa ni jukumu la vyombo husika pamoja na msaada wa jamii nzima kwa ujumla. Charles Mwebea, TBC, Bukoba.